Ah, mteja wangu na wewe hautaniwi.
We mwanamke vipi? Mbona presha juu juu, yani kama umetoka kugombana na mtu sasa hivi, kulikoni?
Mme wangu, yani acha tu hapa nilipo nimevurugwa kweli yani.
Sawa. Hivi unaweza ukaniambia ni nini kilichoidhulumu furaha yako?
Yaani mpenzi wangu, si unajua humu ndani kama ambavyo nimekuwa nimekueleza siku zote, natunza pesa, pesa zionekani, kuna mauzauza mengi. Sasa nikakaa nikatafakari nifanye nini, ikabidi nimuite mganga aje kwa ajili ya kuniwekea kinga. Lakini cha ajabu mganga kanaambia toka nje ili nifanye mambo yangu. Nilivyorudi nakuta amekula chakula chako chote ambacho nilikuwa nimekuachia. Na hamna chakula kingine ambacho nilikiandaa kwa ajili yako tofauti na hicho.
Hivi wewe mwanamke, hivi unajisikia vizuri kabisa iko unachokizungumza? Hii nyumba na waganga wapi na wapi? Na ni mara ngapi nimekuwa nikikuonya kuhusu haya mambo ya kishirikina kwamba sitaki kukuona kabisa ukijihusisha nayo. Kwa ina maana wewe ni kichwa ngumu, si ndio? Sasa usichokijua ni kwamba kwa taarifa yako, yani ni afadhali mtu acheze na kiungo chochote katika mwili wangu, lakini asile chakula kilichowekwa kwa ajili yangu. Sasa huyo mganga kayakanyaga, naamini kabisa nitakuwa namfahamu. Ngoja kaianzisha ligi. Haya sasa, hebu niambie wewe mwanamke, tunafanyaje sasa? Maana hapa nipo mimi na njaa. Nakula nini?
Samani mme wangu, naomba basi niende kwa Manaso nikakuombee chakula.
Ah! Kwanza ushaniboa na sina haja tena hata na hicho chakula chako. Mi boni ia. Mi mwanaume afu nitakaza mpaka kesho asubuhi.
Babe, umekuaje?
Njaa inauma.
Islam Beats Vibe.
Unaona mambo yako sasa. Yaani wewe nikikuchekea utaniharibia mimi kazi yangu. Yaani wewe haya mambo nayachukulia yani simple simple sana. Na kutuma kamwekee mteja kinga, wewe unaenda kula chakula chake. Alafu anakupiga viboko na kimbia unaacha pesa zangu. Sasa kama ulikuwa huwezi kazi, kwa nini usingeniambia nikaenda kumwekea kinga mwenyewe? Alafu yani ukai hata ukafikiria kwamba sisi tuna shida ndo maana tuna ganga ganga njaa kwenye miji za watu. Kwa nini unaleta urafi kwenye kazi na wewe? Sasa unaona wali unakimbia unapigwa unaacha pesa. Ah, nilipe, nipe pesa zangu sasa mimi nifaidike na mimi. Wewe si ulikula sasa chakula. Ah, yaani wewe unakuwa sio mstaarabu, nikisema unasema nakuonea.
Baba, ongea haraka haraka, kuna mteja inatakiwa nikutane naye muda huu.
Uende kwa mteja. Yaani unafanya kazi mshahara kura. Ukirudi nyumbani unataka kura. Au wewe ni mpiga kura? Kura kura tu. Siku ukikosa kura ndo utajua kuna kura. Piga kazi kisa kura. Endelea kura baba.
Islam Beats Vibe.
Niache. Unaniforce kwenda shule wewe kama nani? Mimi nimeshasema siwezi kwenda shule.
Utaki kwenda shule? Una biashara gani unataka kufanya hapa nyumbani? Sasa nasema hivi, utasoma hata kwa viboko.
Hivi jamani, mpaka tutoane kafara ndo muamini kwamba sitaki shule?
Sasa wewe ngoja, dawa yako iko jikoni inachemka. Angalia rafiki yako yule pale Abdalla anatoka shule.
Yaani wewe ngoja, yaani hapa ni mwendo wa ngwande ngwande.
Yaani nyewe lazima niwatoe kafara. Haiwezekani piga fimbo kisa shule. Ngoja na waendea kwa mganga.
Islam Beats Vibe.
Mganga, mimi sitaki shule. Wewe wote wanaonilazimisha.
Kwani ile dawa niliyokupa mwanzo haikufanya kazi?
Mganga, haikufanya kazi, sijui shida nini. Hebu fanya tena manuva.
Ulikosea masharti. Kwa hiyo unataka niue wazazi wako?
Mganga, wewe huwa mimi nishachoka.
Atuiro sasa.
Wewe waua hata kwa mkopo.
Utaki shule, unataka niue wazazi wako. Una gari?
Sina.
Una nyumba?
Sina.
Una ndege?
Sina.
Una miradi?
Sina.
Je, una pesa?
Sina.
Elimu ni ufunguo wa maisha. Unataka uache shule? Unataka uje mtaani bila funguo ili ubomoe makufuri ya watu? Wewe.
Sawa, haina shida, we waue.
Haya, fumba macho nikupe tiba.